Huangalii kesho itakuwaje, lakini kwa sababu imetokea changamoto ya siku moja tu, unaamua sasa, unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Hili ni jambo la hatari sana. Tunamwona mtu anayeitwa Yusufu, anaitwa Esau. Esau ndiye aliyefanya jambo la hatari la kuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula cha siku moja. Changamoto ya siku moja isifanye uamue maamuzi ambayo sio sahihi. Watu wengi wanaamua maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu wamekutana na jambo ambalo ni la siku moja. Tukiangalia Esau ni njaa tu, ametoka zake huko porini kwenda kuwinda, amefika nyumbani ana njaa sana, alikuwa ana njaa sana. Akakuta ndugu yake ameivisha chakula. Alipokuta ndugu yake ameivisha chakula, akamwambia, ndugu yangu, nisaidie chakula nile, nina njaa karibu ya kufa. Ndugu yake akamwambia, kwanza nina sharti, ili nikupe chakula changu lazima ufuate kile ninachokitaka. Akamwambia, lazima unipe haki yako ya uzaliwa wa kwanza, ndipo nitafanya nini? Nitakupa chakula changu. Esau hakulifikiria, hakuanza, akaona uzaliwa wa kwanza ni nini? Tena hakuishia hapo, ndugu yake Yakobo akamwambia, nataka tuwekeane agano, tukae na wewe tuwekeane kwanza, ndipo tufanye nini? Nikupe chakula. Esau hakufikiria, alifanya maamuzi kwa sababu ya ile njaa aliyokuwa nayo. Akaona uzaliwa wa kwanza ni nini? Akafanya maamuzi kwa sababu ya ile njaa aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa ana shida muda ule, kwa sababu ile changamoto aliyokuwa nayo muda ule, akaamua ngoja tu kachukue tu uzaliwa, ni nini hicho kuzaliwa? Akaamua kuuza haki yake, akaamua kuuza kizazi chake, akaangusha kabisa kizazi chake. Kwa hiyo akaangusha kabisa kizazi chake moja kwa moja, hakuweza kuipata tena ile haki, lakini kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo. Ndio maana anasema shetani siku zote hana cha bure. Utakapokwenda kwake unahitaji kitu, lazima atakupa na masharti. Na shetani huwa anaangalia yule mtu ambaye anaona huyu mtu hapa yuko ametaitiwa, amefika mwisho. Kwa hiyo anakuja anakuambia, nataka nikupe. Anakuambia fanya hivi. Lazima cha shetani ukikichukua huwa sio cha bure. Alafu cha shetani huwa hakidumu. Anakupa vitu, yeye huwa ana vitu vya muda ule tu, vya kupita. Vya kupita. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usije ukafanya maamuzi magumu kwa vitu vya kupita. Hapo tunaona kwamba Yusufu aliamua kufanya maamuzi magumu ya kuuza uzaliwa, hakujua. Yaani kwa sababu aliamua kwa sababu ya njaa. Yaani hakuwaza, hakufikiria kwa undani kwamba jambo hili litakuwa na madhara gani. Hakutafakari hili jambo litakuwa na madhara gani. Laiti angekaa akatafakari, au angeenda kwa baba yake akamuuliza baba yake, nimekuja nina njaa, lakini ndugu yangu ameniambia kwamba nimpe haki yangu ya uzaliwa wa kwanza ndipo nipate chakula. Baba yake asingemshauri, angemshauri vizuri, akamwambia hapana, kapike chakula, kwani njaa ina nini? Pika chakula kula. Angeshauriwa vizuri, au angekaa angejiuliza, ninapofanya hivi itatokea nini? Angepata maamuzi mazuri. Lakini yeye hakuangalia, hakuona kwamba ule uzaliwa wa kwanza ni kitu. Akaona hapana, ngoja hapa mimi nile chakula pia nini. Akafurahia kile chakula, akala, akashiba. Aliposhiba akasahau. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunatakiwa tusifanye maamuzi ya kuharibu kizazi chako kwa changamoto ya kupita. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 25. Kitabu cha Mwanzo 25, 29 mpaka 34. Mwanzo 25, aliyefika anaweza kanisomea. Mwanzo 25,
Mwanzo 25.
29 mpaka 34.
Tasoma katika jina la Bwana. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Haleluya. Tunaona kwamba Esau akala akanywa. Yaani akaona yeye kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya changamoto ya njaa aliyokuwa anapitia, akaidharau, akadharau ile haki ya uzaliwa wa kwanza. Akaona si kitu. Akaona hii haki ya uzaliwa wa kwanza si chochote. Bora nimekula nimeshiba. Akashiba kwa siku moja. Kile chakula kilikuwa cha siku hii tu, siku moja. Sio kwamba Yakobo aliendelea kumpa chakula kila siku. Kilikuwa ni chakula cha siku moja. Lakini Esau akadharau. Hakuona ni kitu. Lakini ilikuwa ni kitu ambacho kilikuja kugharimu maisha yake. Kilikuja kumgharimu mpaka kwa machozi. Esau alipokuja kukumbuka kwamba niliuza uzaliwa wangu wa kwanza, ilimgharimu akalia. Esau alilia sana, lakini hakuweza kupata ule haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Kwa sababu ameuza, kwa sababu mzaliwa wa kwanza kwa wakati ule alikuwa anapata baraka kutoka kwa baba yake. Mzaliwa wa kwanza ndio alikuwa anapata kila kitu kwanza. Yeye ndio alikuwa anakuwa mkuu kwa wenzie. Yeye ndio alikuwa anamiliki kila kitu. Sasa hilo hakulifikiria. Lakini sasa ilipofika ule wakati wa baraka kutoka kwa baba yake, ndipo hapo Esau alikuja kutafuta ile haki, akalia machozi, lakini hakuweza kuipata. Usome kitabu cha Mwanzo 27. 27:31 mpaka 38. Mwanzo 27
Mwanzo 27 30
31 mpaka 38.
31 38. Naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu naondoke ale mawindo ya mwanaye, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e baba. Akasema, ndugu yako amekuja kwa hila akachukua mbaraka wako.
Hebu ishia kwanza hapa. Taendelea. Unaona hapa Esau, hii ukianza kule juu inaonekana kwamba Isaka alimwambia mwanaye muda wa kufa umekaribia. Akamwambia Esau, maana alijua Esau ndio mzaliwa wa kwanza. Kumbe Esau tayari kashauza mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Akamwambia muda umefika sasa, mimi nataka kufa. Nenda katengeneza chakula kizuri nikipendacho ili kwamba nije nikubariki. Mama yake na Yakobo akasikia, akamwambia mtoto wake kwamba ndugu yako ameambiwa hivi. Sasa fanya wewe. Kwa sababu ule uzaliwa ulikuwa umeshauzwa kwa Yakobo. Yakobo akafanya vile, akatengeneza chakula kizuri, akamwahi baba yake, akampelekea chakula, baba akala chakula, akambariki. Sasa wakati Esau anafika, anamwambia baba yake, nimekuja baba, sasa nimekileta chakula kizuri. Akamuuliza, nani wewe? Akamwambia mimi Mbona nimekwisha bariki mwingine, mbona nimekwisha bariki? Akaona baba yake akatetemeka. Esau hakukumbuka kwamba alikwisha uza uzaliwa wake wa kwanza. Esau akaanza kulia, anamlilia baba yake, nibariki na mimi, nibariki. Amesahau kwamba alidharau kwa chakula cha siku moja, akadharau baraka ambazo zingemsaidia maisha yake yote. Tunaona zile baraka ambazo alipewa Yakobo zilimletea hata akaja akawa ni mtu mkubwa sana. Uzao wake mpaka leo unajulikana. Alizaa wale watoto ambao ni mataifa 10 na ngapi? 12 kwa zile baraka za baba yake Isaka. Yakobo akazaa wale watoto ambao ni mataifa, akamzaa Yusufu. Mataifa 12 akatokea kwenye uzao wa nani? Wa Yakobo. Haleluya. Akatokea kwenye uzao wa Yakobo. Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu tu ya chakula cha siku moja Esau akapoteza kila kitu, akapoteza baraka zote. Alipotaka kuja kuzipata zile baraka, hakuzipata tena. Alienda kwa baba yake analia. Hebu endelea hapo.
Mwanzo 27 mstari wa 31 mpaka 40. 31 mpaka 40 tuliishia. Isaka akamuuliza, u nani wewe? Akamwambia, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe? Nikambariki naye akabarikiwa. Esau aliposikia maneno haya, babaye alilia kilio kikuu cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami e babangu. Akasema, nduguye amekuja kwa hila akachukua mbaraka wako. Akasema, je, hukuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, huna mbaraka, yani una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia.
Haleluya. Tunaona kwamba hapa tunaona Esau akaanza kutafuta haki yake kwa machozi. Akaanza kutafuta haki yake kwa machozi. Akasahau kwamba tayari akaanza kulaumu ndugu yake kwamba umechukua haki ya kwangu yangu ya kwanza kwa mara ya kwanza. Kumbe alimwambia, akampa yeye mwenyewe. Akatoa kwa mikono yake, kwa mdomo wake, akatamka, nimekupa. Akadharau, akampa. Alisahau kitu hicho. Lakini baadaye ndo anakuja kutafuta, baba yangu nipe, hakuna hata kilichobakia. Akamwambia tayari nimeshampa ndugu yako, tayari ameshachukua, tayari nimeshabariki, ameshakuwa, yeye atakuwa ni wana wako na watoto wao watakuwa watumwa wake. Tayari akawa amekwisha kuuza, tayari akatafuta. Mwana wa Mungu, kuna wakati ambapo huwa tunaamua kufanya maamuzi ambayo yanaweza akaja yakatukosti wakati mwingine, yakatusababisha tukaanza kulia machozi kama alivyolia Esau. Esau wakati anafanya alidharau, aliona ni kitu cha kawaida. Kuna wakati unaweza kufanya jambo ukaliona kwamba hili ni jambo la kawaida, lakini baadaye likaja likaleta madhara makubwa, likakukosti, likakusababisha.
Fanya tu hivi kama alivyofanya Esau. Ukifanya hivyo itakugharimu, mwana wa Mungu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekuahidi yako mbele yako. Mungu amesema na wewe mambo mengi, lakini sasa changamoto isije kukufanya ukaamua maamuzi mabaya. Kwa shetani anaweza akaja kuambia fanya tu hivi, fanya tu hivi, ili ukifanya mara moja tu unamaliza. Unapata ili ukifanya ni mara moja tu unamaliza. Unaona ngoja nifanye tu nimalize hili, lakini itakuja kugharimu. Utashindwa kufika kule ambako unatakiwa ufike, utashindwa kufikia ndoto yako kwa sababu tu umefanya maamuzi ya haraka. Unapotaka kufanya maamuzi, hebu kaa na kusubiri na kuangalia ufanye maamuzi gani. Haleluya. Kuna watu wengi ambao leo hii ungewauliza kama maamuzi waliofanya tangu wakiwa watoto wao, wengine wazee, ni maamuzi wazee, maisha yao yapo, lakini wanaweza kuambia kwamba ningerudi ujana mimi nisingefanya maamuzi niliyofanya, ningefanya maamuzi mazuri sana. Kila nataka kufanya ningekaa chini na kutafakari ni kitu gani ninachotaka kufanya na kufanya maamuzi mazuri. Ningefanya maamuzi mazuri leo hii nisingefikia hapa. Anaweza kuambia maamuzi niliyofanya leo hii ndio yananifanya leo hii naishi maisha haya. Wakati mwingine maamuzi labda ya ndoa, kuoa, mtu anakutana na mtu. Naweza nikatoa kuna mfano mmoja, wakati bado tuko vijana Bariadi kule, alitokea kaka mmoja anakuja kuoa, akakuta binti mmoja kanisani. Yule binti alikuwa ni mweupe, alikuwa mzuri sana, mweupe sana, yaani binti ni mweupe mzuri. Sasa siku hiyo akaja kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, nimeona binti kanisani kwenu, nataka nimuoe. Mchungaji alikuwa anamjua vizuri sana yule binti, akamwambia, kijana, huyu binti sikushauri umuoe. Huyu binti anaweza akawa ni mtu mzuri sana kumuona hivi, lakini kwa jinsi ninavyokujua huduma yako ulionayo hakufai. Tafuta binti mwingine, usiangalie sura ya huyu binti. Akamwambia, hapana mchungaji, huyu binti akiingia ndani kwangu sina haja ya kuwasha taa, yeye atakuwa ni taa chumbani kwangu, yaani nitakuwa naangalia tu, yaani sitawasha taa, hakuna haja ya kuweka umeme, hakuna haja ya kuweka nini umeme. Mchungaji akamwambia, usiangalie hilo mwanangu, hebu fikiria mara mbili. Akamwambia mchungaji, ndivyo nilivyoamua. Akaenda akarudi tena, akamwambia mchungaji, akamwambia hivi, kijana, angalia huyu binti, nimekwambia si binti mzuri, huyu binti hakufai. Kijana mara tatu akamwambia hapana, nakwambia mchungaji, binti ni mzuri, nimeshakwambia kwamba hii ni taa ya ndani kwangu, atakuwa anawaka ndani kwangu, kwa hiyo mchungaji niache tu nioe. Mchungaji akamwambia sawa, nitakufundisha ndoa. Mchungaji alifundisha ndoa. Ile ndoa ilikaa si miezi mingapi tu, ulianza mgogoro. Yule kaka alikuwa ni mwinjilisti mkubwa na alikuwa ana ndoto kubwa, yaani sasa hivi sijui angekuwa wapi, lakini kwa sababu hakumsikiliza mchungaji na kwa sababu alifanya maamuzi ya haraka, kwa sababu tu ya kuona akaona ule uzuri ule binti, akaamua kufanya maamuzi ya haraka. Yule mtu aliteseka miaka mpaka leo ile ndoa haipo. Yaani hata ule uinjilisti hana tena, ule uinjilisti sio mwinjilisti tena, hafanyi tena kazi ya Mungu, alishajichanganya. Ni kwa sababu alikutana na yule binti akawa ni mwiba ndani ya nyumba. Ile binti ilikuwa ni mwiba ndani ya nyumba, akawa ni mwiba, anamfanyia vitu, anamwambia nitahakikisha mpaka huduma yako inakufa, nitahakikisha mpaka huo uinjilisti unaofanya hutaufanya tena, anamwambia. Lakini leo hii ungemuuliza, angekwambia ningerudishwa nyuma nisingeangalia sura ya binti. Haleluya. Alisema nikifika kanisani ningeangalia, ningefanya maamuzi mazuri. Hata kama nitamwona binti, sitaamua kufanya maamuzi ya haraka haraka. Haleluya. Ndio maana nasema ya kwamba maamuzi yetu yanaweza yakafanya usifikie ndoto yako. Huyu kijana alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mwinjilisti mkubwa, ya kuwa mtu mkubwa, ya kufanya mambo makubwa, lakini alishindwa kuifikia ndoto yake kwa sababu ya maamuzi mabaya aliyoyafanya, maamuzi ambayo sio sahihi aliyoyafanya. Haleluya. Twende tukaone vitu vinavyosababisha watu kuuza urithi wao au haki zao. Kuna vitu ambavyo vinasababisha. Vitu vinavyosababisha ni furaha ya muda mfupi au vitu vya haraka, kutaka vitu vya haraka haraka.
Furaha ile furaha ya muda mfupi tu, au vile vitu vya kupata vya haraka haraka. Mtu anaona anaamua kwa sababu tu apate ile furaha ya muda mfupi. Tukaangalie kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 14. Kama umefika unaweza kusoma
Samueli wa pili 13 mstari wa kwanza mpaka
mpaka wa 14.
14. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa ni mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusianipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, naye mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mkate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa ndugu ya Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akaitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akatoa hiyo mikate aliyoifanyiza, akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa pumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye.
Haleluya. Tuna habari za huyu Amnoni. Amnoni tunaona kuanzia kule juu ukisikiza alivyosema, aliamua kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Akampenda ndugu yake. Hii ilikuwa ni furaha ya muda mfupi ambayo tukija kusoma huku mbele utaona jinsi ambavyo ilikuja kumletea matatizo, ikaua ndoto za Amnoni zote, na alikuwa ni mtoto wa mfalme. Akamfuata ndugu yake, kumbe moyoni mwake anataka alale naye. Ile binti akamwambia, kwa nini usimwambie mfalme? Mfalme hawezi kukataa. No, hawezi kukataa. Ukimwambia atakubali, utafunga ndoa na mimi, lakini usimfanyie kitu kama hichi. Lakini Amnoni hakukubali, maana alikuwa anataka vitu vya haraka haraka, na alikuwa anataka ile furaha ya muda mfupi ambayo inaweza ikaja ikamletea madhara. Amnoni hakuchukua maamuzi ya kufikiria kwamba nitakapofanya hili jambo litakuja kuleta madhara gani. Hilo hakuliwaza. Yeye alichokuwa kunakiwaza apate furaha ya muda mfupi basi. Alikuwa anataka ile furaha yake, maana alikuwa hana amani. Alipokuja ile rafiki yake alikuta amelala kwa sababu amempenda ndugu yake, anashindwa kuambia, akawa hana amani. Lakini alichokuwa anataka ile furaha tu ya siku ile ambayo inapita, Inaisha. Akaamua kumtweza ndugu yake, ama akaamua kufanya yale mambo ambayo hayafai, kwa sababu hakufikiria. Wakati anataka kufanya, hakukaa akaamua, hili jambo nitakapolifanya litakuwa na madhara gani, hili jambo nitakalolifanya litaleta shida gani. Hicho kitu hakukifanya. Ndio maana nimesema ya kwamba wana wa Mungu, mara nyingi tunapotaka kufanya kitu tusiangalie furaha, tutaelewa tunapata nini kwa muda huo. Usifanye kitu kwa sababu ya furaha ya leo, kwa sababu ya faida ya leo, au kwa sababu unataka kifanyike haraka haraka. Umeomba muda mrefu, umeona kwamba sasa ni binti anaomba muda mrefu, Mungu nisaidie nipe mchumba. Anaona sipati, anaamua tu kwamba ngoja nikisogeze. Anaenda anapata mwingine tu, anapata binti kijana ambaye hamjui Mungu, hajui maisha yake, anafanya maamuzi, lakini maamuzi baadaye anakuja kujutia kwa sababu tu hakusubiri, aliamua kufanya maamuzi tu ya haraka, anataka vitu vya haraka haraka, kwamba nimeomba Mungu muda mrefu, sasa ni miaka 9 nimeomba Mungu, lakini naona Mungu hajibu. Sasa ngoja niamue tu sasa, nimchukue, niolewe tu na watu mradi anioe, nijipeleke tu, nichukuliwe tu na mradi mtu awe sijui ni Muislamu, awe ni mtu gani, awe hamjui Mungu, awe sio sawasawa, awe ni mlevi, awe ni ana tabia mbaya, mradi tu nimeolewa, mradi tu nimepata mume na mimi nionekane nina mume. Lakini anapokuja kuingia kwenye ile ndoa, baadaye anaanza kujuta. Ukimkuta kwenye ndoa ukamuuliza, yaani ningerudi kwenye ujana nisingefanya maamuzi hapo. Lakini kwa sababu tu ya vitu vya muda, yaani kutaka vitu vya haraka haraka, kwamba umri nao umekwenda, sasa hivi labda na miaka 39, umri umekwenda, sipati mume, bora tu niamue niingie tu kwenye ndoa yote ile. Kile kitu kinakuja kugharimu maisha yako, kinagharimu maisha yako yote. Utashangaa yaani maisha yako yote yatakuwa ya shida. Ile furaha unayopata kwa muda mfupi kwamba nimeolewa siku ile, ni siku ya siku moja, ni ya siku chache ambayo itakugharimu maisha yako yote, mpaka utaanza kujuta. Utakuwa unajiuliza nini, lakini kumbe Mungu alikuwa amekuandalia. Umeomba Mungu, unapoomba Mungu ni vizuri kungoja. Haleluya. Kungoja, tusifanye haraka, tusitake vitu vya haraka haraka. Vitu vya haraka haraka huwa vinaharibu. Ukitaka vitu vya haraka haraka sio vizuri. Vitu vya haraka haraka vinaleta madhara, vinaweza vikaharibu kizazi chako chote, vikaharibu maisha yako yote, vikaharibu. Ulikuwa na ndoto nzuri, ulikuwa na mipango mizuri, lakini kwa sababu ya kupenda vitu vya haraka haraka unashangaa. Na shetani ni mjanja sana. Shetani akishajua kwamba wewe yaani nani yako unataka mke au mume, atakuletea karibu tu, yaani wewe utaletewa tu huyu hapo. Na shetani siku zote huwa hajichanganyi akaleta mtu mzuri. Siku zote lazima akuletee mtu wa kukuharibia ndoto yako, siku zote. Na shetani huwa anasubiri pale anapoona kwamba sasa hapa umebananika kwenye kona, sasa unasema umri umeenda, nahitaji, ndipo anapokuletea. Maana anajua akikuletea hutakataa, anakuletea wa chap chap, anajua huyu sasa ni wa furaha ya muda, alafu anamaliza. Lazima akufanyie hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri tukaamua kufanya maamuzi. Usifanye maamuzi kwa ajili ya furaha ya siku moja, ukaamua kufanya maamuzi kwamba basi ona leo nifanye tu, au mwingine anasema basi nifanye tu, nitatubu. Inaweza kikugharimu, kikagharimu maisha yako. Hata kama ukitubu Mungu atakusamehe, lakini itagharimu maisha yako.